Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.
Kwenye mashule, primary school, secondary school, kuna matatizo mengi sana. Ulawiti upo kwa kiasi kikubwa sana kwenye shule zetu za primary. Watoto wa kiume wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe ulawiti. Watoto wa kike wanafanyiwa ulawiti kwenye majumba yao na wazazi wao na watu wao wa karibu na wajomba na ndugu na kaka zao. Athari ya matukio ya mtindo huo yapo kwa kiwango kikubwa sana kwenye shule zetu za primary na kwenye shule zetu za sekondari. Nyinyi ndio mnaweza mkawa matabibu wa matatizo haya. Watoto wengi hawafanyi vizuri sana kwa sababu akili zao haziwazi tu masomo, viko vitu vingine ambavyo wanaviwaza. Watoto wanaenda shule wakiwa na misongo ya mawazo kwa kiwango kikubwa sana. Nyinyi mnaweza kufanya utabibu kwa kiasi kikubwa. Tutagundua mtoto amelawitiwa shuleni, tutampeleka hospitali, tunasema huyu mtoto hana maambukizi. Ni kweli alichanwa na ameumizwa njia yake ya mbele na njia yake ya nyuma, lakini hatapona. Ni kweli mtoto huyo anaenda anapona, lakini tumempa matibabu kwenye ubongo wake. Baada ya yeye kuwa amepona yale maumivu ambayo alipatiwa kutokana na kulawitiwa, amepona. Ni vipi kuhusiana na athari ambayo ameipata kwenye ubongo wake? Hakuna matibabu ya mtindo huo. Kwa hiyo watoto wadogo ambao wamefanyiwa vitendo vya mfumo huo vya ukatili wanakuwa na matatizo hayo mpaka wanakwenda kuwa watu wazima. Ndio hao sasa tunakutana na madaktari wa hovyo kwenye hospitali zetu. Ndio hao sasa tunaenda kukutana na wanasiasa wa hovyo kwenye nchi yetu. Ndio hao tunaenda kuwakuta kwenye maofisi kama watendaji kwenye nafasi mbalimbali wa hovyo. Lakini kumbe ule uhovyo walianza kutengenezwa tangia wakiwa wadogo. Nyinyi ndio mnao uwezo wa kwenda kufanya ushauri, kwenda kufanya matibabu ya saikolojia zao, kwenda kufanya matibabu ya ubongo zao katika mashule na katika maeneo mbalimbali ambayo hayo matokeo yanatokea. Zangu juzi imetrend sana kwenye mitandao, tumeisikia. Sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao unaona kina dada wamelala, wanaume, dada ameshika petroli, kidumu cha petroli, mwanaume yuko na fire extinguisher amelala kitandani. Kwa sababu kuna mwanamke mmoja amemfungia boyfriend wake ndani, alafu kachoma nyumba mpaka mwenzie anakufa. Lakini ukienda kufuatilia tatizo ni nini, ukija kwetu kwenye mitaa kwa watu wa kawaida, moja kwa moja tunaweza tukamwataka na kumuumiza yule mwanamke aliyofanya tukio hilo na kumlaumu na kuona huyu mtu ni mtu wa hovyo sana, hata kufikia kuweza kuitenga familia yake. Lakini kwa watu wenye taaluma kama nyinyi, tunaamini mtaanza kuchambua chanzo cha hili tatizo ni nini. Hivi mtu wa kawaida mpaka afikie kuchoma nyumba boyfriend wake akiwa ndani mpaka anakufa, haliwezi kuwa tatizo la kawaida. Ni lazima ni tatizo lililoko kwenye ubongo wake.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.